Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa TV na Redio Tumaini, ni siku nyingine tena Ijumaa, tunamshukuru Mungu kwa kuamka salama, lakini zaidi sana kutanguliza neno lake liweze kuwa taa na nuru ya maisha yetu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika siku ya Ijumaa, ikiwa leo kwa siku ya pekee kabisa kanisa linaadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika somo la kwanza, linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa 6 na mstari wa 11. Lakini somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 mstari wa 10, mstari wa 7 mpaka wa 16. Na Injili takatifu tunaisoma kutoka katika mwinjili Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 30. Tusikilize Injili takatifu. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, kanisa linaazimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa nini Moyo Mtakatifu wa Yesu? Moyo Mtakatifu wa Yesu unatufundisha mapendo. Moyo umekuwa ni kiungo cha kudhihirisha mapendo, lakini kwa maisha ya Yesu na majitoleo ya Yesu tuna kila sababu ya kuenzi na kuishi moyo wake, kwa sababu ndicho kilindi na kielelezo cha mapendo. Tunauabudu moyo wa Yesu, tunauheshimu moyo wa Yesu kwa sababu ya mapendo aliyotuonyesha. Nasi kwa namna hiyo hiyo tunataka kujibu mapendo hayo katika maisha yetu. Moyo wa Yesu unatufundisha huruma ya kimungu, huruma ya kibaba. Mapendo na huruma ya Yesu vinakwenda pamoja. Anakufa msalabani, anapokea mateso yote, ni kwa sababu ya kutupenda sisi. Kutupenda hakukuishia tu hapo, bali anatuhurumia. Ametuhurumia, akatufundisha mengi, lakini akaishia katika kile kifo akidhihirisha mapendo ya kweli. Lakini pia mafundisho yanatuambia alichomwa ubavu na humo zikatoka damu na maji, sakramenti za kanisa. Utajiri mkubwa ambao Yesu amewachia kanisa ni masakramenti yake, ili kwayo sisi tuweze kupata utakatifu na maisha ya heri. Wapendwa taifa la Mungu, tunaposherekea sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika siku hii ya Ijumaa, katika sakramenti zote saba zilizotoka katika ubavu wake, zote zinatuletea heri ya milele, zinatupa utakatifu. Lakini kwa namna ya pekee Ekaristi Takatifu ndimo ambapo kilele cha masakramenti yote Yesu anatupa Ekaristi Takatifu iweze kuandana na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tuiabudu Ekaristi Takatifu katika uchaji mkubwa. Kristo anabaki na sisi katika Ekaristi Takatifu. Uwepo wake katika maumbo ya mkate na divai, Ekaristi Takatifu. Lakini chimbuko lote Ni mapendo yake, ni huruma yake inayojidhihirisha katika siku ya leo, moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini pia anatuwekea sakramenti ya kitubio, sakramenti ya kitubio ili siku zote tuweze kujitakatifuza. Sakramenti ya kitubio, huruma ya Mwenyezi Mungu. Sakramenti ya kitubio, mapendo ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa mwamini, unawezaje kukaa mwezi, kukaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu bila kufanya kitubio, huruma ya Mwenyezi Mungu? Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atutie nguvu. Na neno la leo ambalo anasema mambo haya aliwaficha wenye akili na hekima, akawafunulia watoto wachanga. Katika kuishi upendo, katika kuishi huruma inayotokana na moyo mtakatifu wa Yesu, sisi tunakuwa wanyenyekevu na hivyo tunakuwa kama watoto wadogo, na mambo haya yanakuja kufunuliwa kwetu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atutie nguvu ya kuishi huruma, ya kuishi mapendo, ya kuishi msamaha, ambavyo hivyo vimefunuliwa na moyo mtakatifu wa Yesu. Nawatakia sherehe njema hii ya kiliturujia. Mungu awabariki, na katika maisha yetu mapendo, huruma viweze kuonekana, na hivyo maisha yetu yaweze kuwa na heri. Tumsifu Yesu Kristu. Ni mimi Padre Denis Ngumba, mkurugenzi wa mito, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.